Jambo, leo tunazungumzia jambo la upendo. Watu wengi huchukulia kwamba upendo ni kitu rahisi, lakini ukweli ni kwamba upendo sio jambo la mchezo. Watu wengi hujipata tu wameingia katika mahusiano ya upendo ilhali hawajui walianzaje au waliingia vipi katika hayo mahusiano ya upendo. Vile vile hujipata kule bila hata ya kujua mambo au changamoto ambazo mtu anatarajiwa kukumbana nazo katika mahusiano ya upendo, ili kujiami vizuri, ili kukabiliana nazo wakati ambapo mtu hataingia katika hayo mahusiano ya upendo. Ndiposa utawaona watu wengi wanapokumbana na changamoto ambazo mtu anatarajiwa kukumbana nazo katika mahusiano ya upendo, kwa sababu hawakujihami vizuri au hawakujipanga vizuri ili kukabiliana na changamoto hizo, wengi wanajiua au wanajitamatishia maisha yao kwa njia ya kunywa sumu, kwa njia ya kupigwa risasi, na wengine kwa kujitia kitanzi, na wengine kama vile wanaume wanakata transformer na mabibi zao kwa sababu hawakujihami vizuri ili kukumbana na changamoto hizo za upendo. Je, upendo ni nini? Upendo ni hisia za kipekee ambazo hutoka ndani ya moyo wa binadamu wa kipekee zikielekezwa kwa binadamu mwingine wa kipekee au kwa kitu kingine cha kipekee. Upendo unapoingia ndani ya moyo, mtu ana uwezo mkubwa wa kukutoa katika mipango yako. Upendo unapokolea, watu wana uwezo mkubwa wa kusahau familia zao, masomo yao, kazi zao na utaratibu wao wa kila siku unaharibika. Upendo unatakiwa kuheshimika na kila mtu anatakiwa kutembea katika upendo kwa unyenyekevu mkubwa, utiifu na adabu, kwa sababu sio jambo la mchezo. Hivyo basi, wacha tuangazie mambo ya msingi ambayo kila mtu anatakiwa kujua kuhusu upendo. Jambo la kwanza la kujua kuhusu upendo ni kwamba upendo ni mzuri sana kama utajua maana na kusudi la Mungu kuweka upendo ndani ya mtu. Jambo la pili, upendo unatesa. Kwa kweli, watu wengi wamepitia mateso mengi kwa sababu ya upendo. Kama vile wengine huchapwa na bwana zao kwa sababu ya upendo. Wengine wanafungiwa ama wanakataa kufunguliwa hata nyumba kwa sababu ya upendo. Jambo la tatu, upendo unaua. Kwa kweli, watu wengi wamejitamatishia maisha yao ama wamejiua kwa sababu ya upendo. Jambo la nne, upendo unaharibu maisha. Kweli, maisha ya watu wengi yameharibika kwa sababu ya upendo. Tano, upendo unakondesha. Kwa kweli, unaweza konda kwa sababu ya kutokula au kwa sababu ya zile stresi za upendo. Sita, upendo unaharibu utaratibu wa mtu. Saba, upendo unanyonya maisha. Nane, upendo unaathiri akili ya mtu. Tisa, upendo ni gharama. Kwa kweli, ukiingia katika mahusiano ya upendo ni lazima utagharamika kwa njia hii au ile nyingine, kwa sababu ya ile starehe ya upendo. 10, upendo ni maisha ya mtu.
Hayo ndiyo mambo ya kimsingi ambayo kila mtu anatakiwa kujua kuhusu mahusiano ya kiupendo, baadhi yake zikiwepo changamoto ambazo kila mtu anatakiwa kujua hatakumbana nazo punde tu atakapoingia katika mahusiano ya kiupendo. Hivyo basi kujihami vizuri ili kuja kupambana na changamoto hizo atakapokumbana nazo baadaye. Swali langu ni je, kama uko tayari katika mahusiano ya kiupendo, umekumbana na changamoto ngapi? Na hizo umekumbana nazo, umeziweza au zimekuweza? Kama bado haujaingia katika mahusiano ya kiupendo, umejipanga vipi ili kuja kupambana na changamoto hizo utakapokumbana nazo baadaye? Hapo ndipo natamatishia sehemu hii ya kwanza kuhusu upendo. Sehemu ya pili nitakuja kukuelezea aina za upendo. Kumbuka, naitwa Falsafa Butwhy.